Tuanze na masuala ya kibinadamu ambapo meli yenye jina Open Arms iliyosheheni misaada ya kibinadamu iliyoratibiwa na shirika lisilo la kiserikali linalotoa misaada kwenye majanga duniani la World Central Kitchen imeanza safari yake kutoka Cyprus kuelekea Gaza ikiwa na shehena ya tani 200 za misaada ya kuokoa maisha kwa ajili ya wananchi wa Gaza. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limeripoti lori lililosheheni misaada limekataliwa kuingia Gaza kutokana na kuwa na mikasi kwa ajili ya kuwafanyia upasuaji watoto. Israel imeongeza mikasi kwenye orodha ya vitu vinavyozuiliwa kuingia Gaza. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP hii leo limeonya kuwa litalazimika kusitisha misaada ya kuokoa maisha nchini Chad ifikapo mwezi ujao wa April iwapo litakosa ufadhili wa haraka kwa ajili ya kusaidia wakimbizi. Na mkutano wa 68 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW 68 ukiendelea hapa NewYork, Marekani hii leo kutakuwa na mikutano ya kujadili mambo mbalimbali ikiwemo hali ya wanawake nchini Afghanistan, kuziba pengo la kijinsia kwenye elimu, athari za umaskini na uhalifu katika huduma ya utoaji mimba, pamoja na mkutano wa kuangalia jinsi mabunge yanavyozingatia jinsia katika kuendeleza usawa wa kijinsia ili kumaliza umaskini. Mwisho wa muhtasari wa habari.